Hii Kenya iko maajabu. Ati kiongozi wa upinzani anatoa order kwa wafanyikazi ya serikali. We are asking civil servants to ignore such orders. That fellow has no capacity to issue any order to anybody in government. Na wewe ukija kufuata vile anasema ni shauri yako. Hata akiandika in writing you just ignore. Huyo ni mtu ya upinzani, akae pahali ameambiwa akuje asikie joto ya serikali, na hiyo ni sawa. Katiguo aigua rugari kidogo ndagagikare heho-inĩ mũno, no ndangĩũka gwathana thirikari ĩtarĩ yake. Huyo jamaa tulimaliza mambo yake tukafukuza, alifufuka saa ile ameitwa, amekuja kwa Uhuru Kenyatta. Sasa yeye pretending that he can give instructions in this country is the height of absurdity.
Ingawaje sikubaliani sana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mimi sifuatangi maneno yake sana, lakini juzi alisema ukweli. Juzi ile maneno yenye alisema, mimi kwa maoni yangu, sijasema ni maoni ya Deputy President ama maoni ya mwingine. Kwa maoni yangu, hiyo kitu ambayo alisema ya kwamba ile kitu inaitwa handshake walishikana vizuri wakasalimiana, Right Honorable Prime Minister Raila Odinga na His Excellency I mean, President Uhuru Kenyatta. Lakini interest ya salamu, mmoja wao hakuwa na interest mzuri wakati anakuja kuleta salamu. Interest yake alikuwa ameisha kisiasa, sasa alikuwa anatafuta njia ya kusalimiana ndiye ainuke kidogo siasa. Na ndio maana unaona siku hizi maneno imeisha kabisa, hakuna kitu anaongea. Alikuwa ameisha, tulikuwa tumemaliza kabisa. Sasa baadaye akatafuta sasa nitaingia namna gani? Akaona wacha atafute Uhuru Kenyatta ambaye tulipigia kura mpaka za mwisho kila mtu, akasalimiana na yeye. Sasa juzi nimemuona jana akipeana executive order kule Mombasa, akusema kwamba oh, nina order sijui port sijui maneno ifanywe namna hii. Sasa wewe salamu peke yake na kupatia order, na deputy president amekaa hapa apekti mdomo kubwa. Wewe unakuwa na salamu tu inaanza kukupatia order, unaanza kukua ati umekuwa na executive order. Hii unajua hii Kenya iko na maajabu ati ule kiongozi wa upinzani ni anakuja kupeana order za serikali. Unapeana order za serikali kama nani? Na sisi tulichagua deputy president na tukachagua Uhuru Kenyatta kama president wa Kenya.
Na mimi nitazidi kuja hapa Meru kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna kazi inakwama. Si mnaelewa hivyo? Mnajua mimi kazi yangu ile niliapa kule Kasarani ni kusaidia Uhuru Kenyatta kutekeleza wajibu wa serikali ya Kenya. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya kwa kujitolea. Wale watu wako na shida na mimi kutembea Kenya waende wasome katiba ya Kenya, kazi ya naibu ya rais ni nini, kabla hawajalalamika. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hiyo kazi ndio mimi nitafanya, na sitauliza ruhusa ya mtu. Watu ya upinzani wafanye kazi ya upinzani, sisi watu wa serikali tufanye kazi ya serikali. Wananchi hawa wataamua huko mbele.